Na swali jingine la mwisho kwa waimbaji, kama unavyoelewa mimi ni producer, lakini pia na wewe pia ni mchungaji, ni mlezi wa hawa waimbaji, ni mlezi wa hawa waimbaji. Hizi huduma mbili za huduma za waimbaji, hasa mwimbaji anapotaka kufanikiwa, nini afanye ili afikie malengo? Nini afanye ili aweze kumtumikia Mungu kwa njia kwa jinsi inavyotakiwa?
Kwanza sasa tumekuwa na changamoto sana kwenye tasnia hii ya waimbaji. Tuna waimbaji wa aina mbili. Waimbaji wa aina ya kwanza, waimbaji wanaimba katika roho na kweli. Alafu aina ya pili, waimbaji wanaimba katika kutafuta fedha au kutafuta namna gani watatoka, namna gani watafanikiwa katika mziki wetu huu wa Injili. Sasa hao waimbaji wamekuwa wanalichanganya kanisa, na ndio maana leo sisi watu wenye macho ya rohoni tukimwangalia mwimbaji tunasema huyu anatafuta noti. Anatafuta nini?
Noti.
Huyu anatafuta noti. Lakini kuna mwimbaji ukimwangalia unasema huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Unajua watu hawaelewi siri. Uimbaji ni kitu ambacho kinaubeba moyo wa Mungu. Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa. Katikati ya sifa kuna nini? Kuna nyimbo. Daudi alikuwa akimwimbia Mungu utukufu unashuka mpaka anajisahau alipo, nguo zake zinafanyaje? Zinararuka, zinasahau, zinachanika chanika, aoni hali ya utupu, aoni hali ya uchi kwa sababu ya upako unaomfunika. Leo tuna waimbaji anaimba, ukimwangalia yuko kavu kabisa, hata rohoni haingii. Unasema huu uimbaji ni wa aina gani? Unakuja kupata picha, huyu jamaa amekuja kuimba au huyu binti amekuja kuimba, lakini kwanza kwenye akili yake hayuko kuimba katika roho na kweli, ila yuko kuimba ili apate nini? Fedha. Kwenye mambo ya injili au kwenye mambo ya Mungu, ukishaweka pesa mbele, ukatoa huduma, ukaweka huduma mbali, tayari automatically Mungu hayuko hapo. Mungu anachotaka ni kwanza wewe ujizabiu, iwe kwenye huduma ya utumishi kwenye eneo la uimbaji. Ukishasimama na huduma hiyo kwa uaminifu na moyo wako Mungu akauona kabisa umejitoa 100%, we Mungu kukupa chochote, kama ni fedha, kama ni nini, kitu simple sana. Changamoto tulionayo kwenye waimbaji wengi wameweka fedha mbele.